Nabii anaelewa kila kitu. Sitaki nizungumze naye maana naona tu mwenyewe hata anapepesa macho anaangalia kila sehemu. Lakini aseme ananiachaje sasa hivi. Karibu babangu, angalia unaniachaje hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwambie jirani yako endelea kubarikiwa. Endelea kubarikiwa. Asante sana. Nafikiri nitatia nguvu kwa 200,000. 200,000.
Asante sana, simama tu nabii ndugu Mike rafiki yangu. Na tunalingana. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nataka kusikia sauti ya Yesu. Amen. Namba ndio hiyo. Naitwa Emmanuel, ni rafiki wa namba 7. Namshukuru Mungu pia. Mimi nitakusapoti 400,000.
Dokta rafiki yangu kipenzi. Hebu sema kitu ili ukitoka unajua kabisa kwamba ulikuwa kwa jamaa yako.
Nitatoa 500,000.
Asante sana. Nabii wa Mungu, mimi nakupenda sana tu. Sana. Na ndio maana nikasema lazima uje useme kitu hapa kwenu, ambapo sasa ni kwangu pia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Yesu makofi mengi. Kwa majina yangu naitwa Joe Komesha Komesha. Asante au Ngome. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Amewakumbuka tena watu wa Likamba. Likamba ni kwetu, na tunakupenda mtumishi wa Mungu na tunawapenda watumishi wa Mungu mbalimbali. Tunawakaribisha katika ardhi hii nzuri sana. Hii ardhi ya Likamba ndio nzuri kuliko ardhi zote, na ndio maana tumetokea huko. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amina. Tuko pamoja au niseme au ninyamaze?
Sema.
Kabisa kabisa. Naomba nimkaribishe rafiki yangu ambaye pia tunakuaga wote pamoja. Aje hapa karibu, njoo mtumishi wa Mungu Justin.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya makofi yake.
Sisi pamoja na kwamba tunamtumikia Mungu, lakini pia ni wafanya biashara. Kwa tunafanya pia biashara, sema amen. Kwa hiyo si tu kwamba tu watumishi, lakini pia tunafanya biashara, kwa sababu kuna wakati Paulo alikuwa anafanya hivi vitu. Alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini pia alikuwa fundi wa kutengeneza mahema. Sema amina. Basi mimi naomba niseme nitatoa shilingi 500,000 ili huyu wajina wangu asije akanipita hapa.
Na inaonekana kwa maumbo kama mnaendana kidogo. Tumisha Mungu. Kwenye kazi ya Mungu hakuna ugeni. Hakunaga ugeni kwa sababu Mungu ni mmoja, imani moja, nasema ubatizo ni mmoja. Kwa hiyo unaweza ukatamka kitu kwa ajili yangu hapa, kwa kazi ambayo umeiona kwa macho yako, na hususan yeye watumishi mnaelewa vitu vingi zaidi. Naomba useme kitu. Naomba ule mtu jamani ya mapigano jamani anasupport hapa, njoo na nani andika.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi namuongezea rafiki yangu hapo shilingi 100,000.
Bado mgeni rasmi na nimemwibia muda kwa sababu anaachwa na watumishi.
Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mengi sana. Basi na mimi kwa sababu rafiki yangu aliniambia tu nimsindikize mahali, hajaniambia kwamba tunakuja kwa nabii namba 7, japo namfahamu namba 7, lakini kwa sababu basi nimeshafika mahali hapa na napenda pia nishirikiane na baraka hizi, nimuongezee rafiki yangu hapo kwenye 500,000, nimuongezee 100,000.
Asante sana, ubarikiwe sana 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 sana. Naomba wachungaji wenzangu, wachungaji, naomba mje.